Wewe Yanga Afrika wewe.
Mimi sio Yanga Afrika na wala sio Msimbazi. Kwetu kule kuna timu inaitwa Kisarawe United.
Ah, Kisarawe. Inacheza ligi gani Kisarawe?
Kwa hiyo mimi inacheza ligi daraja la tatu. Kwa hiyo mimi kwetu Kisarawe ndiyo timu yangu.
Mimi bwana kuangalia naona uchale uchale, una uchale uchale wewe.
Mimi sina uchale.
Kwa sababu umeruka vitu vya msingi hapa.
Nimeruka.
Vitu vya msingi sana.
Tuviache, siku zipo.
Siku zipo lini? Mimi ni kompyuta, vitu viko kichwani vina kumbukumbu.
Wana Simba na mashabiki wa JM News wanakuambiaje? Wanapenda kuendelea kukusikia. Leo wamechukua hichi.
Ah, vitu vinapita. Ngoja niwape hii ya mwisho, niachie mic kabisa.
Unaitaka mwenyewe? Basi shika.
Bana, Simba wamemuongezea mkataba Rushine De Reuck. Kwani wewe miongoni mwa watu ambao ulikuwa unasikia wachambuzi wanasema yuko kwa mkopo au hujawahi kusikia?
Umesikia?
Takuhoji, njoo hapa nikuhoji.
Ah, mimi usinihoji, nje kamera.
Uliwahi kusikia eh?
Sikia.
Wachambuzi wamekaa huko Rushine De Reuck yule jamaa ni mkopo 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 mkopo. Jana sasa mnyama amemuongezea kandarasi ya mwaka mmoja wenye kipengele cha kumuongezea mkataba mwingine Rushine De Reuck.
Ana mwaka mmoja kusalia msimu.
Yes. Na kwa nini ameongezea mwaka mmoja? Unajua mwaka ukiisha anakuwa amemaliza mkataba wake.
Ndio.
Miezi 6 ikiisha ana uhuru wa kufanya mazungumzo na klabu nyingine.
Ndio.
Kwa ubora alioonyesha, unafikiria kuna vilabu visingeanza kupenyeza rupia?
Mapema sana.
Watu wangeanza kumfuata na tayari washaanza kumfuata.
Kuna tetesi zilikuwa zinasema, nilisikia mahojiano.
Njoo hapa karibu na mic watu kusikia.
Mimi nataka off mic, watu nisionekane.
Ulisikia?
Wewe wanakuamini Fanya inatosha kwamba yule bwana akimaliza anaondoka.
Si friji bovu mimi. Upande wa pili.
Simba ametushtua.
Yaani Rushine De Reuck alishaanza kuwindwa. Vigogo viwili hapa, Azam, Yanga.
Ndio.
Wakifanya mistake tu wanabeba. Sasa kwa fighting spirit na mentality ya upambanaji na namna ambavyo jamaa amekaza anavyokuwa na mahaba na Simba. Unajua yule jamaa ndio mwenye roho ya Simba yule. Pambanaji sana na roho ya Simba yule. Yule ndio Simba. Yaani ukisikia Simba, Simba mwenyewe ndio yule sasa.
Rushine De Reuck.
Unamuita eti Black Lion yule muuni amekuja ameharibu haribu, hamna chochote amefanya yule. Huyu sasa ndio Simba mwenyewe.
Kama mwenye Kaduguda.
Kafanya yeye kama Mwina Save Kaduguda Simba wa Yuda, yule ndio Simba yake. Jamaa amemuongezea mkataba mwaka mmoja kwenye kipengele cha kumuongeza. Kwa nini wamempa mwaka mmoja? Simba nimewaelewa sana. Wengine wanasema angempa miwili hata mitatu, wamempa mwaka mmoja kwa sababu unapompa mchezaji mkataba mfupi anapambana ili kulinda kibarua chake. Ila ukimpa miaka miwili mitatu, mwaka wa kwanza anacheza kwa mazoea kwamba ngoja nipalilie palilie. Mwaka wa mwisho ndo anapambana, anamwaga sana jasho ili aweze kutengeneza mkataba mpya. Sasa Simba amemuona Rushine De Reuck amekiwasha sana. Sasa ameimarika sana, hana injuries hapa na pale, tayari ameshapewa captain na Kapombe. Sasa wamempa mwaka mmoja ili kile alichokionyesha msimu huu akakionyeshe tena msimu ujao, na kama akifanya vizuri wanamuongeza tena.
Mimi hapo sasa nimeanza kumuelewa mwalimu Steve Barker. Steve Barker ni miongoni mwa walimu ambao wanajua kucheza na akili za wachezaji. Aliona kabisa, kwanza akachungulia mkataba wa Rushine De Reuck. Akaona kuna miezi michache imebakia. Lakini kwa miezi hiyo michache iliyobakia bado unahitaji kufanya naye kazi Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wana feel proud ni kuwa sehemu ya uongozi. Akamchomezea tu kuwa kapteni. Kumbe target tuko fit.
Kapteni.
Tutanue mkataba.
Oh. Sasa Yusuf Kagoma pia wamemuongezea mkataba wa miaka miwili. Huyo ni kiungo mkabaji, mkata umeme. Kwa hiyo wameongezea wachezaji wao muhimu kabisa mikataba ambayo kwa sasa kusema kweli inawafanya wao wakawe bora sana. Kwa hiyo tutaona Simba imara kwa sababu wameanza kuboresha mikataba. Na kwa Rushine De Reuck wamecheza karata nzuri sana kwa sababu Rushine De Reuck sasa hivi ndio beki bora kwenye ligi yetu. Yaani kusanya mabeki wako wote unawajua, lakini Rushine De Reuck ndio top kwa sasa. Hata Mamelodi Sundowns akiangalia, hey, mbona hii mashine tuirudishe nini? Hawawezi tena sababu alikuwa ni free agent. Kwa hiyo sasa hivi inabidi Mamelodi ndio akamnunue Rushine pale kwa Simba. Na Simba wanapaswa wasimchukulie poa Rushine De Reuck, acheze sana mpira. Kila mwaka wamuongezee mkataba, wampandishie na mshahara na kila kitu. Yule akimaliza mpira wake wanaweza wakampeleka shule akasomea ukocha, awe kocha, akafundisha na timu za vijana, baadaye hata apewe timu kubwa. Rushine De Reuck ana mapenzi na ana damu ya Simba na ni mpambanaji, na ndio maana leo hii anaonekana ni beki bora, hana majeraha mara kwa mara, ana fighting spirit, anamwaga jasho. Lakini mwisho kabisa wachezaji wa Simba wamepewa magari na Jayrutty bwana. Joseph Rwegasira kutokea Jayrutty Company Investment amewatia magari wachezaji wao wapya.
Nasikia kuna mchezaji umemleta pale walogaiwa magari. Kuna mmoja mkono wako nasikia pengine.
Wamepewa ma crown pale, ma crown athlete mpya mpya.
Amepewa Libasi Geye, amepewa Anicet Ura, amepewa Loemba Ilo Joseph, amepewa pia mtaalam pale chini Kasali pamoja na Olivia Ishmael Ture. Hao wote wamepewa magari mapya. Sasa hivi huwezi kuwaona kwenye wana request bajaji, hauwezi ukaona wana request pia Bolt. Wao mwendo wa magari tu, branding. Kwa hiyo J-Root Simba wamkumbatie na wampepee kweli kweli. Waache kununua jezi feki kama ambavyo wanafanya, kwa sababu wanamfilisi, wanamharibia biashara yao. Mtu anaenda kwa brand wachezaji, anawaletea wachezaji wazuri, anataka kuwaletea iriza, anataka kuwajengea uwanja, bado mnanunua jezi feki. Sasa hivi wapambane, wahakikishe wanamsupport kwa hali na mali, alafu Simba Sports Club wachezaji wao wako ndani ya magari. Kwa hiyo ukiona mchezaji wa Simba anarandaranda mtaani ana gari, ujue huyo sasa ametoroka.
Inabidi watoe namba za simu viongozi
ili wajue kwamba mbona huyu haendeshi gari.
Huyu haendeshi gari, na wamesema wa ndani ni sehemu ya mkataba wao.
Ndio.
Yaani ukisajiliwa tu Simba ukiwa mchezaji wa ndani, Gari unalo.
gari unalo. Na ukimaliza unaondoka unaacha gari.
Ukitoka nje wanakuletea wao.
Si ndio? Basi sawa. Bana, hayo ndio yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Mimi naitwa Friji Bob David Pasco ndani ya JMTV News. Bana, hapa leo nilikuwepo na mtaalam kabisa Kisarawe Finest, lakini ameniachia kipaza kwa ajili ya mikuaga. Mimi niwaambie tu, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kulike, lakini pia gusa kitu inaitwa notification pale juu. Itakwenda kuletea taarifa zetu muhimu, interview exclusive za kwangu kama Friji Bovu nimepiga, utaniona hapo. Ukishagusa notification na kuletea kwenye simu yako. Mzee wa data pale Ramadhan Bwaduke, ukitaka kumuona utamuona hapa. Abisai Steven Junior utamuona, ukitaka kumuona utamuona hapa. Heavyweight Dula ukitaka kumuona utamuona hapa. Muro Mwamba Goldison Muro miongoni mwa watu hatari sana. Ukitaka kumuona unamuona kwa JM News. Na hii bana, hii channel waga ioji watu mataptap. Waga inahoji watu wenye akili, inahoji watu ambao wako wanajulikana, inahoji watu ambao wanajua, wanaofahamu mpira nje na ndani. Wanahoji watu wenye data, watu wenye takwimu, lakini pia watu wenye kujua football politics. Sasa hao ndio kina Friji Bovu. Football politics, siasa ya mpira ndio imelala hapo. Kwa hiyo wanalenga katika kila eneo. Ukihitaji data, yuko mzee wa data pale Mwanduke. Ukihitaji za kupata uchambuzi wa kina ulionyooka, yuko Muro pale. Ukitaka Abisai pale. Hao wote watu wa data hao. Wanakupa na vitu vya zamani zamani kidogo. Ukitaka mtu wa mizengwe yuko hivi Dula pamoja na Friji Bovu. Shughuli imeharibika hapo.
Shukrani.
Endelea kusubscribe.
Shukrani sana.
Mashukran. Wanasema mashkuran ya marhaba.
Marhaban bikum.